Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Siupigie Yesu makofi mazuri. Yes, pia ni vizuri kutambua jirani ambaye ameketi karibu nawe, ukaweza kumsalimia kama humjui jina, na kama pia unamjua mwambie ajitambulishe kidogo, ukaweza kumjua, umtolee ushuhuda kidogo, naye akutolee ushuhuda, ndio tujue kama tuko pamoja. Amen. It is as short as that, eh? Nimesikia ushuhuda iko fupi, sio ndefu. Twashukuru Bwana aliyetupa nafasi wakati kama huu, ndiposa tukaweza kulisikia neno lake, wakati ambao tunasema ni wakati wa revival, wakati wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona katika matangazo yetu tukiambiwa ya kwamba ni ibada ya uvuvio. Uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako ni ibada ya uvuvio. Na useme vizuri uvuvio. Kuna watu nasikia wakisema ufufio, lakini inaeleweka wametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru nikiona Elder Michael hapa, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuja. Nikiona mtumishi Lea kutoka all the way kule, ninajua nako hapa, ni kusema ya kwamba tunafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Simon Mwatha. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina uhakika ya kwamba nikitembea na Yesu nitaweza kurithi ufalme ambao Yesu ameweza kuniahidia. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nami tuna mke wangu na mtoto wetu mdogo. Fanya tu hivyo, hata kama umeketi chini watakuona. Tuko hapa na tunashukuru Bwana kwa sababu katika neno ambalo tumesomewa pia imeambiwa kwamba gather the children and the nursing babies. Si ndio nimesikia tukisomewa? Hata watoto wakuje na wale pia wananyonya wakuje. Praise the Lord. So therefore nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati ambao Mungu ametupa. Tunapoendelea kupanua mahali petu pa hema, Mungu anatuambia kwamba ni wakati wa kutafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nikifikiria kuhusu revival na maana ya revival ni nini ama uvuvio ni nini, nikakuta ya kwamba revival ni kama renewal, kitu ambayo ilikuwa lakini ikafifia. Praise the Lord. So revival ni renewal or making new again, something that has been there lakini ikafika mahali ikarudi chini, iwe ni imani, iwe ni katika gifting zetu, iwe ni katika uombezi. Revival ni wakati ambapo tunafanya upya mambo yaliyokuwepo na ikafika mahali ikarudi chini. Praise the Lord. Revival is also restarting something that had started but at some point ikaweza kurudi chini. So we are restarting again. Bwana Yesu asifiwe. Yes, we have been worshiping God, but God is preparing us for a restarting. Bwana Yesu asifiwe. Energizing, kujitia nguvu. Tumekuwa ndio na nguvu ambazo tulikuwa nazo, tulianza na moto ambao tulikuwa nao, lakini katika mahali fulani huyo moto ukaweza kurudi chini. So therefore we are re-energizing, tunaongezewa nguvu mara tena kama kanisa letu la Gilgil, kwa sababu mapenzi ya Mungu, wakati tulipojengea Mungu nyumba kama hii, sio ikaweze kukaa siku nyingi, ni wakati imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kukapatikana revival ambayo itafanyika na kuwezesha kanisa letu kukaa alive katika siku zilizo nyingi katika wiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mmekuwa mkinisikiza tangu nilikuja hapa, tunaongea sana kuhusu Roho Mtakatifu, He who revives. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tulikuwa nao Sunday mahali tulikuwa, niliwakumbusha ya kwamba siku 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, the Holy Spirit came. And Sunday was the 50th day. So Sunday was the confirmation of the coming of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. And today is the 54th day since the coming of the Holy Spirit. And therefore, we are still within the Holy Ghost week. Tell your neighbor, Happy Pentecost week. Kwa sababu mlisahau kuambiana Sunday, Happy Pentecost Sunday. So today tunaambiana Happy Pentecost week. Ambia jirani yako hivyo. Na kama unataka ghost unaweza mwambia ghost. Wengine najua especially the youth would love ghost instead of spirit. It means the same thing. Bwana Yesu asifiwe. So katika ufufuo na katika ibada za revival bado tunakumbuka kuja kwa Roho Mtakatifu ambaye ataturevive, ambaye atatuuisha tukaweza kupata nguvu tena za kuenda ama kuanzisha Ama kurestart na kuendelea katika safari yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. So yule mtu in the three arms of God, in the Trinity of God, the Holy Spirit revives, the Holy Spirit energizes, the Holy Spirit starts again. Bwana Yesu asifiwe. And therefore it is only for those who feel filled by the Holy Spirit will be re-energized. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa nikiwaambia kanisa letu tuna roho. Kanitha witũ wĩna Roho Mũtheru, na andũ tukiuga andũ metĩkĩre kũihũrio kĩ? Roho Mũtheru, nĩ tondũ andũ maihũrio nĩ Roho Mũtheru nĩ tũkũhota gũthiĩ rũgendo rũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa tulio hapa, walio manyumbani na walio kazini ambao wana tutazama kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe. So therefore in these revival services ambao tutakuwa nazo kati ya leo na Jumamosi, lazima tukuwe tayari kujazwa tena na Roho Mtakatifu, kutembea na Roho tena, na ndiposa mahali ambapo tumeweza kurudi chini, Mungu akaweza kutuinua tena. Praise the Lord. This is the time that God is going to raise us once again. Our spirit will raise up once again. Our faith will rise up once again. Our services will rise up once again. Where our giftings has gone low, our God is going to help us that our gift will come up again in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, kama jinsi ambavyo tumesomewa neno katika Yoeli mstari wa pili, nikirudi tu kwanza mstari wa kwanza mahali Yoeli ama mahali ambapo maandishi ya Yoeli yameanza kuonekana ama utabiri wa nabii Yoeli umeanza kupatikana, tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yoeli ambaye alikuwa mtoto wake Pethueli. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma Yoeli katika wana wa Israeli, haswa katika mji wa Wanayuda, wale watu wa Yuda, na akamwambia ya kwamba enda ukaweza kupeana onyo langu kwa wazee pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wote ambao walikuja na wakapewa onyo ya kwamba Mungu ako tayari kuwamaliza kama hawataweza kumrudia mara tena. Praise the Lord. Na Mungu anaambia Yoeli, ukisoma mstari wa kwanza, Joel chapter 1, utakuta Mungu akiuliza Yoeli, uliza hao wazee kama yale mambo wameweza kuyaona kwa macho yao, washawahi kuyaona katika ujana wao, ama walisikia sauti ama ujumbe kama ule enzi za mababa yao. Bwana Yesu asifiwe. Ask the elders whether they have ever seen such a thing. Utapata vizuri katika mstari wa kwanza mambo ambayo aliulizwa kama amewahi kuyaona. Hear this, you elders, and give ear, all you inhabitants of the land. Has anything like this happened in your days? Jambo kama hili limeshawahi kufanyika katika enzi zenu? Na pia nasema, or even in the days of your fathers. Waulize hao wazee, wale ambao wanasema ya kwamba wana hekima, wana ujuzi wa miaka mingi, waliozaliwa katika enzi zile, waulize kama wameshawahi kuona mambo kama haya. Na pia kama hawajaiona, waulize kama wanaweza kukumbuka wakiambiwa na mababu zao kama waliwahi kusikia mambo kama haya. Na mambo ambayo mengine yameweza kunemiwa mahali pale ya kwamba what the chewing locust left, that is Joel chapter 1 verse 4. What the chewing locust left, the swarming locust has eaten. What the swarming locust left, the crawling locust has eaten. And what the crawling locust left, the consuming locust has eaten. That is the mystery. Hiyo ndio jambo ambalo Yoeli anatumwa na Mungu aulize wazee. Je, walishawahi kuona mambo kama haya? Yale yaliyobakishwa na chewing locust ikiweza kuliwa na swarming locust. Yale ambayo yaliachwa na swarming locust ikiliwa na the crawling locust. Ni ile ambayo tulikuwa tunaita kama food chain. Ama ilikuwa inaitwaje ile egg larva? Mlikuwa mnaita nini Mwangi? Egg larva pupa maggot. Hizo ni locust ambazo zimeclassifyiwa jinsi ile. Kuna wale ambao wana chew, kuna wale ambao wana swarm, kuna wale ambao wana crawl na kuna wale ambao wana consume. Waulize kama wameshawahi kuona mambo kama yale. Na pia mstari wa 5, Mungu hanenei tu watu wa kawaida. Mungu hanenei tu Wakristo walio kanisani. God is also asking, awaken you Drunkards, hata walevi. Na ndiposa tunapeleka injili mpaka kwa walevi. Awake you drunkards and weep and wail. Hata walevi wananenewa. And I know kwa sababu pengine kuna mmoja anapita na anasikia hiyo sauti. Biblia inamwambia ya kwamba awaken you drunkard. Praise the Lord. Sitakwambia uambie jirani yako hiyo, kwa sababu najua jirani yako is not a drunkard. So God is not only speaking to us, he is speaking also to them. Kwa sababu wakati manabii walipokuwa wakitumika na Mungu, walikuwa wanaenda wanasimama katika soko, kama jinsi tunavyoenda pale crusade kwa reli, wanarika wetu walikuwa mahali pale, na tunanenea wote, hata wapita njia, hata kama atasikia hiyo sauti moja tu, neno moja tu ambalo litatoka akipita, ambalo litauliza hata we mlevi, hata we ambao unatembea, hata we mkulima, sikiza sauti ya Mungu, wail and weep. Bwana Yesu asifiwe. So God was speaking to everybody in the country of the Israelites ama Wanayuda. Alikuwa ananenea wote na anawaambia kwamba for a nation has come against my land. Na wakati Yoeli anaponena kuhusu jeshi la Mungu, his reference na imagery yake anatumia locust. Na tulikuwa na hao, sijui ni wanyama ama ni ndege ama ni wadudu ambao walikuwa katika nchi yetu sio muda mrefu uliopita. Tunakumbuka wakati wali invade mashamba yetu, waka invade areas nyingi katika taifa letu. Hilo ndio Mungu anaita jeshi lake ambalo likikuja tunashindwa tutafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. And so God is warning us. Na ndipo sasa tukaingia katika kifungu ambacho tumekisoma pale katika chapter 2, ambapo Mungu ananena na anawakumbusha wana Israeli yale mambo yote ambayo wameyapitia. Mwanzo pale first verse of chapter 2, blow the trumpet in Zion and sound an alarm in my holy mountain. And God has sent me to you, my great people, the great people of God, inhabitants of Gilgil, wapendwa wa kanisa letu la Gilgil. Mungu ananituma kwenu na ananiambia kwamba blow the trumpet. Praise the Lord. And therefore I'm blowing the trumpet. I'm creating an awareness. I am making a reminder. I am bringing a revival. I'm reminding you of the greatness of God. And if you are not going to hear, because a prophet is sent to give the message as it is. Praise the Lord. And the message of the prophet is, repent all. That is the message of the prophet. You either repent or perish. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema still katika mstari huo ama chapter 2 mstari wa kwanza bado, let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord is coming, for it is at hand. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anawanenea na anasema ya kwamba let us tremble. Wacha tukaweza kutetemeka tukikumbuka siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana ambayo itakuja na itakuja na hasira zake. Kwa wale ambao hawatasikia sauti hii, kwa wale ambao watasikia na kukosa kutenda, kwa sababu kawaida ya wanadamu masikio tunayo, kusikia tunasikia, lakini ikifika kutenda tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anaongea na huyo mtu ambaye anasikia lakini hatendi, na anasema ya kwamba the day of the Lord is coming. Praise the Lord. Katika chapter 1 yote inatuonyesha mahali ambapo hakuna hope yeyote. There seems to be no hope at all. Everything seems to get into an end. Kila jambo linaonekana likifika mwisho wake. Hakuna mahali kunaonekana kama kuna uvuvio, lakini tunapoingia katika chapter 2 tunapata mahali ambapo there is a bit of hope, and especially the text that we have just read from verse 12 onward. Tunaona Biblia ikisema ya kwamba now therefore, lakini hata sasa, even though yale mambo yaliyonenwa katika chapter 1 ambapo hakuonekana kama kuna hope yeyote, Mungu ameachilia jeshi lake. Mungu ananenea wazee kwa watoto, akiwaambia wakaweza kuzitubu dhambi zao, lakini hawako tayari. Watu ambao wameghairi kusikia sauti ya Mungu, hata kama Mungu amesema ya kwamba blow the trumpet and people are not listening, the Bible is saying Lakini hata sasa, now therefore says the Lord, turn to me with all your heart. Bwana Yesu asifiwe. Munirudie kwa moyo yenu yote. Turn to me with your whole heart. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anapotumwa kwetu, kwa sababu neno la Mungu linapokuja kwetu wakati kama huu, Mungu amepata watu ambao wamerudi chini sana katika imani yao, watu ambao walianza vizuri sana kwa roho, lakini wakati huu wanaendelea kwa mwili na wako karibu kumalizia kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. But God is so faithful, so merciful and so graceful that he is saying, even though, now therefore, lakini hata sasa nirudieni kwa moyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumrudia Bwana kwa moyo yetu yote, Bwana ananena kuhusu repentance. Na hata kuna kanisa ambayo inaitwa Repentance and Holiness Ministry. Bwana Yesu asifiwe. In our situation right now, we are not in that church, but we are in that situation where God needs our repentance. Mungu anataka tukaweza kujitambua. Mungu anataka tukaanza kujijua sasa na kujua mahali ambapo tumesimamia. Kwa sababu akitutizama tukiwa wazee wa kanisa, tukiwa wachungaji, tukiwa members wetu wa kanisa letu la Gilgil, Mungu anapata watu ambao wameghairi, wameona kwa macho yao, lakini hawako tayari kutenda mambo ambayo yametendeka hata katika taifa letu. Kwa sababu Mungu amejaribu kunena, lakini we are very busy, we are not able to hear. So at times God will do things practically so that we can be able to see with our own eyes. Kuna mambo yatatendeka tuyaone kwa macho yetu. Wapendwa wengine ambao wako hapa, ambao mliwatuma wakaenda kule Mai Mahiu, wengine wenu mlikuwa mmeenda huko Solai Dam, wengine tunatizama kwa televisheni zetu, wengine tunasikia shuhuda zikitolewa, lakini hata baada ya kusikia hatuko tayari kutenda. Kwa sababu sio kwamba tulifanya mazuri sana sisi. It is not that we are very righteous before God, that we are not victims at this time. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa Mungu anasema nirudieni kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor ni wakati wa kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. There is a bit of grim hope in chapter 2. There is a bit of a sigh of relief in chapter 2. And God is saying, turn to me with all your heart. And how is God saying it? Mungu anatarajia tufanye jinsi gani wakati amesema ya kwamba nirudieni kwa moyo yenu yote? How are we going to do it? With fasting, with weeping, with mourning. How many of us are able to fast? How many of us are able to pray while weeping? Wengine wetu tunasema we are men enough. We are women enough. Machozi yetu huwa inaanguka kwa tumbo. Hakuna machozi inaanguka kwa tumbo. Machozi yote ni itoke ianguke chini. Bwana Yesu asifiwe. Elder Cyrus, lazima tulie. God is saying if you pray with fasting na uombe kwa makini sana na kwa uadilifu zaidi, ukiweza kutafakari matendo ya Mungu, there is a possibility your tears will come down. Bwana Yesu asifiwe. He is also saying pia tuombe kwa kuomboleza. Kuomboleza kwa nini? Kwa sababu yale mambo ambayo tunatenda, dunia ambayo Mungu anaweza kuitazama kwa macho yake ni dunia ambayo imeoza. Watu ambao wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mambo ambayo tunayatenda na tuko katika nyumba ya Mungu ni mambo ambayo hayafai, mambo ambayo yamejawa na uovu. Tu kanisani lakini bado tunazini. Tuko kanisani lakini bado we are able to steal. Siku hizi ninasikia watu wanaimba wakitumia kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ambao tumeajiriwa tunaiba kupitia masasi. Kuiba ni kuiba ama ni kuimba? Kuiba yenye haina M. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia kalamu katika kuiba, tunaiba masaa kazini, na pia tuko kanisani lakini kuzini ni lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Zile mambo ambayo tuna engage ndani yake, yale mambo ambayo tunatenda, Mungu akitutazama. Bwana Yesu asifiwe. Unui mnadora wega very innocently.
No ũguo tiguo Ngai aramuona. Mwathani Jesu agocwo. I better tell you the truth and the truth will set you free. Praise the Lord. Kwa sababu tusiposema ukweli na tuambie ya kwamba God is after righteousness. God is after that person who will say I am born again, na vitendo zake zinaonyesha vile. Maisha yake hapa kanisani na nje yanaonyesha vile. So God is saying as you turn to me with all your heart, you must be prayerful. You must be an intercessor. Somebody is going to pray, weep and mourn because of your sin. Mungu anasema ombeni, lieni mkiomboleza kwa sababu ya dhambi zenu. Kwa sababu Mungu akiangalia dhambi zetu ambazo tumezitenda, hata hayuko karibu kuja karibu na sisi. And that's why we are saying this is the time for revival. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri wa revival, wakati umekuja katika mikutano kama hii, kwa sababu itakuwa imejawa na maombi na maombezi na kujipeleka mbele za Mungu. Hata wale waliokoka na wakarudi nyuma, na kukitano altar call hauwezi tokea ya kuokoka. During revivals we bring our prayers before God, na unaambia Mungu in the midst of the revival ya kwamba mimi ninajijua na nimetoka ama nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, but during this revival naomba nikaweza kuishwa na uhusiano wangu na Mungu ukaweza kurudi. The goodness with God. The goodness with God. He is very gracious. He is very merciful. Na hakuna dhambi hawezi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo Mungu anasema katika mstari wa 13, so rend your heart and not your garments. Rend your hearts. Rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Kwa sababu tunadhihirisha nyakati nyingine utakatifu wa mwili, utakatifu ule ambao watu wanaweza kusema kulingana na venye tunamuona huyo mtu ameokoka. Hata kuna watu hapa ninaweza kutolea ushuhuda kulingana na venye nimeona. Mungu anasema zaidi ya hiyo, rarueni hata mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu ikaweza kuraruliwa. Kurarua mioyo yetu ni kujipeleka mbele za Bwana, kuweza kuzitubu dhambi zetu, kuhakikisha katika mioyo yetu, ndani yetu hakuna mawaa, hakuna mambo ambayo ni dhihaka mbele za Mungu. Bwana anasema sio mavazi tu, sio the outer righteousness. God is after inner righteousness. It is true. Come in the church as you are. But as you come in the church, be ready to rend your heart, not only your clothes. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna ambaye anasazwa, kuanzia kwa mchungaji kwenda kwa wazee wa kanisa kuelekea kwa sisi wote. Mungu anasema rend your heart, not your clothes. Utakatifu wa ndani ndio Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. And you know what? Kama jinsi ambavyo Biblia inazidi kusema katika mstari huo huo wa 3, that our God is gracious and full of mercy. Amejawa na neema na amejawa na huruma nyingi. So therefore, tutakaporarua mioyo yetu na sio mavazi yetu, our God is very gracious. You know what? Our God is righteous. Our God is faithful. As you come to him, as you come back to him, as you get revived tonight, utapata the mercies of God. Mungu bado ametugojea and he will embrace us as he had embraced us before. Bwana Yesu asifiwe. You know what the Bible is saying? He is slow to anger. Mungu ni ukweli amekasirika na sisi, but slowly. So therefore, as he goes slow in his anger, if we come back to him na turarue mioyo yetu, Mungu ako tayari kutusamehe kwa sababu tumesema ni mwingi wa neema na ni mwingi wa rehema na pia ni mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu tunapouishwa katika msimu huu wa kuishwa, msimu huu ambao tumesema this is the Pentecost week, ya kwamba rehema za Mungu zitakuwa juu yetu, usamehevu wa Mungu utakuwa juu yetu, na safari yetu ya imani itaanza mara tena tunapoanza kuwa revived katika kanisa letu, tunapoanza kujazwa tena na Roho Mtakatifu na kutembea in the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. You know what God is saying? He has great kindness. Ni mwingi wa rehema. Rehema ndiyo kindness, eh? Kwa sababu neema ni mercy. Kwa hivyo kindness ni rehema. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, my dear brothers and sisters, This is the time to come back to God. This is the time to give our lives back to God. Mstari wa 14 nao unasema ya kwamba who knows if we will turn and relent. Nani anajua kama Mungu ataweza kutusamehe mara tena? If we do what we are supposed to do. Tutakaporarua mioyo yetu, tutakaporarua sio mavazi yetu tu, tutakapo kumrudia Bwana, je, si Mungu pengine ataweza kugairi? Si pengine Mungu ataweza kubadilisha nia kama alikuwa amekusudia kutumaliza, kama alikuwa amekusudia kwamba hakuna mmoja wetu atakayeweza kupona, kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya wepesi wa hasira zake, pengine Mungu ataweza kutuhurumia, kwa sababu akitutazama wakati kama jinsi ambavyo anatutazama, pengine hakuna mmoja wetu ataweza kusazwa. Nishawaisema miongoni mwenu ya kwamba kuna mtu ambaye alijikuta amepaa na akaenda mbinguni. Aidha alikuwa katika maono ama alikuwa katika ndoto. Na alipokuwa ameketi pamoja na Yesu, kama jinsi alivyokuwa akinareti ile story, akasema ya kwamba alikuwa anaambia Yesu, si unafurahi sana wakati unaona kanisa la Gilgil tukiongozwa na kikundi chetu cha Praise and Worship, jinsi ambavyo wanakuabudu, wanakusifu, wanakuabudu, wanaingia katika maombi and they get drunk in the spirit, na wanatembea katika roho. Na Yesu akamwambia kwamba I wish you are able to see what I'm seeing. Kwa sababu yeye alikuwa anaona katika macho ya kimwili, lakini Yesu akamwambia I wish you are able to see. Na Yesu akamfungua macho akaweza kuona katika macho ya kiroho. The same same church which was worshiping, which was praising, which was interceding, which was deep in intercession, the same same church, in the midst of all the people that were there, only one person was found righteous. Ask your neighbor, are you the one? Now, because you may not be the one, muulize, are you ready to become one? Bwana Yesu asifiwe. Revival ubaya wake inanga huruma, kwa sababu ni kuambiwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So therefore, once again, the Bible is reminding me, and it is reminding me myself as the servant of God at this particular time. Verse 15, blow the trumpet. Create awareness. Tell the people the truth. Kwa sababu Biblia pia inaniambia katika Ezekiel, kama nitaona hatari ikikuja na nikose kuambia, damu yenu itakuwa juu yangu. Praise the Lord. Lakini kama nitawaambia mkose kutake heed, then damu yenu haitakuwa katika mikono yangu. And I'm not ready to take charge. I'm not ready to be responsible. I will tell you the truth so that you may be set free. Praise the Lord. Nigetha mundu akue mutharaba, mundu akue mutharaba wake. I tell you the truth. I am blowing the trumpet. God is telling me, consecrate a fast. Kwa Kiswahili inasema, verse 15, blow the trumpet in Zion, consecrate a fast. Imeitwaje kwa Kiswahili? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu. Saumu ni fast, eh? Bwana Yesu asifiwe. Call a sacred assembly, call a revival, call an assembly like this, call the entire congregation, call the entire parish as you blow the trumpet so that you can consecrate the fast and then gather the people, bring all the people together, sanctify the congregation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika uombezi wetu, katika ibada ambazo tutakuwa nazo za uisho hapa, we shall consecrate ourselves. God is telling me to consecrate you. In Kiswahili nasema kusanyeni, kusanyeni kusanyiko, kusanyeni wazee, nataka pale juu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. So tutalitakasa kusanyiko hili. Alafu kusanyeni wazee. Wazee si tuko area. Bwana Yesu asifiwe. I can see akina Elder Michael. I can see akina ni Jojo ihari inamite kana wa mutu. Ni Jojo. Mwathani Yesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kila wazee, hata wazee wako hapa. Biblia inaniambia kwamba kusanyeni hata wazee, kusanyeni watoto. I can see some children here. Na Biblia inasema ya kwamba hata hao wanyonyao pia na wao, na sio kunyonya tu, wanyonyao maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia inasema hata bwana harusi atoke chumbani. Who married recently?
Tunaye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawako hapa. Hata wao wanaambiwa watoke chumbani, naye bibi harusi atoke katika hema yake. Praise the Lord. Gutire na mitheko. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata bwana harusi atoke chumbani, naye bibi harusi atoke katika hema yake, kwa sababu ici nĩ iregire kĩ? Nĩ iregire mĩtheko. Mwathani Jesu agocwo. Wapendwa ambao tulikuwa naye kule Mai Mahiu, tulipokuwa tukisikiza shuhuda za wapendwa wetu kule, hakukuwa na wakati. Hata wengine walitoa ushuhuda akasema kwamba hata sikuwa na nafasi ya kurudia watoto wangu na mke wangu, ilikuwa mguu niokoe. Praise the Lord. Before that time comes, wakati hautakuwa na nafasi ya kutubu, hautakuwa na nafasi ya kuregea Mungu mara tena, hautakuwa na nafasi ya kuita Mungu, kwa sababu wakati hatari imekuja, mtu anaendanga na yenye uko nayo. Mwathani Jesu agocwo. Ona kwĩragwo mũndũ amenyaga harĩa arĩ, no ti harĩa arathiĩ. Thaa ici tũramenya harĩa tũrĩ rĩ, wakati tunatambua mahali tuko, wapendwa, Biblia inasema ya kwamba hata hivyo, nataka hiyo maneno ya Kiswahili vizuri, nataka lakini hata sasa Mungu anasema nirudieni kwa mioyo yenu. Na mimi napiga tarumbeta kwa kanisa, napiga tarumbeta kwa wana Gilgil, tulio hapa kanisani, tulio manyumbani, tulio kazini, tulio katika magari, wakati tunafuatilia ibada hii. Mungu anasema lakini hata sasa nirudieni kwa mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imeniambia kwamba blow the trumpet, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children, even the nursing babes. Let the bridegroom go out from his chamber and the bride from her dressing room. Bwana Yesu asifiwe. Tunao nafasi ambayo Mungu ametupa. God has given us an opportunity. God has given us another chance to come before his presence today and in the days to come, na tutafute uso wake kwa uhakika zaidi. And how I pray that we are able to come early, that we are able to go before God in prayers as we sanctify the congregation, as we listen to the voice of God before God does it practically, because he can do it. And he has done it. We have seen with our own eyes and we have heard with our own ears that if you are not able to listen his soft voice, he can do it practically. Kabla Mungu afanye, fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wa Sodoma na Gomora waliponenewa na wakakosa kusikia, Mungu aliwamaliza kwa moto. How I wish, wapendwa wangu wa Gilgil, wapendwa wangu wa kanisa la Yesu Kristo, because some of us may not be members of this church, those who are listening and those who are watching. Tusikubali kuwa kama wale watu wa Sodoma na Gomora who heard lakini hawakuwa tayari kutubu. How I pray that you be like people of Nineveh. Watu wa Ninawi walisikia na wakaweza kubadilika. Hata mwenye alikuwa ametumwa. Na mimi naomba Mungu nisiweze kuwa kama Yona ambaye alitumwa mwanzo akakataa, na wakati ililazimika akaenda, baada ya kuhubiria watu wakasikia neno na wakatubu, akakasirika. Praise the Lord. Na kwa sababu wengine wetu ya prophets of the day, watu ambao Mungu atatuma katika umisheni, watu ambao Mungu atapea majukumu kwenda katika kuhubiri, watu ambao wengine wetu hapo watakuwa wachungaji, watakuwa wazee wa kanisa, watakuwa wainjilisti kama jinsi tulivyo, ambao watatumwa Nineve wakaenda wakahubiri Injili. Wakati watu watakapotubu, wewe tenda mema, nenda. It is not your business to know what will happen later. Yona baada ya kuhubiri, baada ya kurudi mahali alitoka, he stayed in the same place, akajenga kwa Kikuyu gĩtagwo atĩa, agĩthondeka gathũnũ atĩ aikare na akoiga wega aikare one ũrĩa Ngai egwĩ. But deep in him he never expected God to save the people of Nineveh, lakini alikuwa na expect Mungu atawamaliza, lakini kwa sababu walitubu, and at some point God told Jonah ya kwamba ninawezaje kumaliza zaidi ya watoto 120,000 ambao hawajui right or left. Praise the Lord. Na kwa sababu ya watoto Mungu akaweza kukomboa nchi ya Nineve. Bwana Yesu asifiwe. So similarly, my dear brothers and sisters, be like the people of Nineveh. Hear and do as God is saying. Bwana Yesu asifiwe. Don't be like the people of Sodom and Gomorrah wenye walisikia lakini hawakufanya. God is speaking to somebody tonight. God is speaking to all of us tonight. Ya kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu, na ni mioyo yenu yote. Njokererai na ngoro cianyu. Mwathani atũcũthĩrĩria arona maihũrĩtwo nĩ mehia, andũ makuanĩtie na magakua mĩrigo mĩritũ mũno, andũ maregete kuoya icoki rĩa Mwathani na nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Bwana anasema ya kwamba nirudieni kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu aje na kutumaliza, kabla vibunga zije, kabla calamity zikuje na zitumalize, si kwa sababu nimesema hivyo mara tena, si kwa sababu sisi ni watakatifu sana ama mahali ambapo tunaishi pameinama sana hivi kwamba maji ikija inaweza kutembea. Tunao wapendwa hata wako hapa karibu kwetu hapa Ngomongo ambao wali feel kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mahali tunaishi ni pazuri sana, pia nasi tunaweza kujikuta katika majanga ambayo yamepata wapendwa wale wengine. Mungu ametupa nafasi. God has given us a chance once again that we come back to our senses. Tell your neighbor, come back to your senses. Na kwa sababu nimemwambia sasa, jiambie, I am coming back to my senses. Praise the Lord. Na kwa sababu najua muda wetu umeenenda na sitaki tuende sana, ni ombi langu ya kwamba now that you have heard the trumpet, my prayer is in chapter 17 where God is telling me, let the priest who minister to the Lord weep between the porch and the altar where I am, and let him say, spare your people, O Lord. Simseme amen. That is what I'm telling God on your behalf. Spare your people, O Lord. Semeni amen. And do not give your heritage to reproach. How I wish you can give me the Kiswahili version. Na si imeandikwa pia pale. Mstari wa 17. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa wawatawale juu yao, kwani waseme, kati ya watu yuko wapi Mungu wao? Ni ombi langu ya kwamba mataifa na watu wa dunia hawatatudhihaki wakiuliza ako wapi Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusikubali kujipeleka pale. I always say, don't take yourself to the grave. Don't take yourself nearer hell. Don't take yourself even in hell. Ndugetware na magũrũ maku. Where the grace of God is, be there. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kwamba yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lililo pale, kuna watumishi walioimba, ni venye sijui kuimba. Neno lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, likiwaonya wazee wote wa nchi na vizazi vyao. Lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu kwa kufunga na nirudieni kwa mioyo yenu. Rudieni Mungu katika mioyo yenu. Na kama jinsi tumezidi kuimba hapa, tunapomrudia Bwana, tusiache wapendwa wale wengine, tusiache wake zetu, tusiache watoto wetu, tusiache mali zetu, kwa sababu tutirathiĩ ũtungata twĩkĩ twĩ ngombo, tũgũthiĩ tũrĩ andũ ohore, andũ maihũrĩtio roho wa Ngai, andũ merutĩire gũkĩra rĩngĩ, andũ mekwarahũka rĩngĩ, andũ mekwambĩrĩria rĩngĩ, andũ mekũnyita rũgendo rĩngĩ, andũ matekũnoga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nayo mĩrigo itũ yothe tũtware harĩa mũtharaba-inĩ nĩgetha tuoe icoki rĩa Mwathani, tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Tusimame kwa miguu yetu. I worship kindly.
Worship. Na tunapoimba hiyo worship, ni ombi langu ya kwamba kila mtu atajipeleka mbele za Bwana. Tunapomalizia kipindi chetu cha siku ya leo, jioni ya leo, take yourself before the Lord. Search yourself, search yourself deep inside you. Ujiulize kama ni wewe unanenewa siku ya leo. Ujiulize ni wapi ambapo umeghairi. Kwa nini neno linakuja kwako usiku wa leo likisema ya kwamba ni wakati wako sasa wa kumrudia Bwana, na umrudie kwa moyo wako wote bila kujali mambo yaliyopita pale mbele, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba lakini hata sasa Bwana anasema nirudieni kwa mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu tu. Take yourself before God as we worship. Take yourself before God and tell God, I am ready to come back to thee. Niko tayari kurarua moyo wangu. Niko tayari kukuregea mara tena. Niko tayari kusikia sauti yako. Niko tayari kusikia mawasia yako. Niko tayari Baba kusikia jinsi ambavyo unanena. Niko tayari kuanza safari tena katika jina la Yesu Kristo. Maana kama Biblia inavyosema ya kwamba wazee wakusanywe, watoto wakusanywe, hata wale wanyonyao wakusanywe. Bwana harusi atoke katika chumba chake, bibi harusi atoke katika hema yake. Ask yourself, what is God speaking unto you? What is that soft voice speaking unto you? Wengine wetu tunasema tumeokoka, tutasema tumejazwa na Roho, but the word is not to a specific person. Hili neno linakuja kwetu, kila mmoja wetu ananenewa na neno hili. Take yourself before the Lord as we worship God. As you are taken before God in worship, make sure that you speak with your God. Go before God.
Moyo uliobondeka utadharau,
Repent where necessary. Come before God in the name of Jesus Christ. Because our God is gracious and merciful and ready to forgive us.
ni kiu ya
In the name of Jesus Christ, my God.
haja yangu,
Fanane nawe,
nifanane nawe, maombi yangu, maombi
yangu
yafike
yafike kwako,
kwa moyo, moyo
Oh, hallelujah. We worship you, Jesus.
uliobondeka,
utadharau
Oh, we give you glory, honor, and adorations, my God.
ni kiu yangu, ni kiu
Oh, ni kiu yangu Baba mwenye uwezo wote Baba.
yangu,
haja
Oh, haja yangu Baba, ninakuabudu Mfalme. Mimi ndiye unanenea usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, sema ombi
Oh, I give you glory, honor, and adorations, my Father. Oh, you are worthy of our praises, God, in Jesus' name.
yangu
yafike kwako, yafike
Kuabudu Baba na
yafike kwako,
moyo, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni kiu ya haja yangu, sema
moyo wangu. Oh, hallelujah, we worship you, Jesus. Ni kiu ya, oh, hallelujah, haja yangu.
nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye, nifanye kama
Oh, yes, Jesus Christ, we worship you, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, tunakuabudu Baba mwenye uwezo wote Baba.
wewe, unifinyange, nifinyange,
Oh, hallelujah, nifinyange Baba. Wewe Mungu mwenye uwezo Baba wote, Jehovah God. You are worthy of our praises, God, in the name of Jesus.
ange wakinitazama,
Tunakutazama Baba, tunasema ni asanti Baba.
wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehovah God. Nĩtũragũtĩĩa Ngai na tũkoiga nĩ wega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova mwega na mũtugi Mwathani. Nĩtũrakwambararia Jehova, tunasema ni asanti my God.
ange nifanye kama
We give you glory, honor and adoration, my Father.
sema awe
You are worthy of our praises, God, in Jesus' name, Lord God.
Baba unifinyange,
Oh, Redeemer Father, nifinyange Baba mwenye uwezo wote Baba, nifinyange Baba mwenye uwezo
nifinyange,
Wafalme.
Maombi yangu, maombi,
Oh, hallelujah, God, we worship you, God. Yes, we give you glory, Father.
oh Baba,
Tunakuabudu Baba, maombi yetu yakufikie Jehova, maombi yetu yakufikie Mfalme wa wafalme Jehova God.
moyo, moyo uli
Mioyo yetu yabondeka mbele zako Baba, wewe ambao unatunenea Jehova Jireh, my God, mambo ambayo umeyatenda Baba, tunataka kukiri ya kwamba Jehova tũtirĩ twamona Ngai ta ũrĩa Ngai Ithe witũ oririe ndungata yaku Joeli aweze kuuliza watumishi wako kama mambo ambayo umeyaona wameshai kuyaona tangia utoto wao na kwa mababu zao, kama wameshai kuyaona, na ukawaambia mfalme mwenye uwezo wote ya kwamba Jehova, wakati kama huu Jehova, you are ready, Father, to come for them in the mighty name of Jesus.
kiu yangu ni kiu, oh Baba, Baba, oh Baba, oh Baba, nara, nifanye, nifanye kama mwana
We give you glory, Father. We honor you, Father.
Baba,
Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme, tutazame Baba tu mbele ya kiti chako cha enzi Baba.
niguze tena,
Tuko tayari kutubu, tuko tayari Baba kujileta mbele zako mfalme, tukitambua ya kwamba umetuita kwa mito mtakatifu, ndiposa Baba mwenye uwezo wote Baba, wema wako ukaweza kuwa juu yetu mfalme, in the name of Jesus.
niguze tena, minaomba Baba uniguze tena, niguze,
Oh.
niguze tena, niguze tena, minaomba Baba uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze tena,
Oh, hallelujah. Niguze Baba.
niguze tena,
Oh, niguze Jehova Mungu mwenye uwezo wote Baba.
minaomba Baba uniguze tena, niguze tena, sema nami, niguze tena, inaomba omba Baba uniguze tena, niguze, niguze.
Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme. Oh, oh, rimasakaribo sheketaya. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus, we worship you, Jesus. You are worthy of our praises, God. We worship you, Jesus. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa
Merito Mehodo
Ĩrĩa tũma
ĩrĩa ĩtũmaga
Tomaga
remwo nĩ gũkũgooca.
remwo nĩ gũkũgooca.
Baba ndaũra, ndaũra
Mĩrigo
Mĩrigo yothe.
njaũra Baba, njaũra mĩrigo
Jaura mĩrigo yothe
ĩrĩa
mĩritũ
na ĩrĩa na
ĩrĩa mĩhũthũ
ĩrĩa tũma
ĩrĩa ĩtũmaga rĩmwe nĩ gũkũgooca.
remwo nĩ gũkũgooca. Oh, ndahũra, ndaũra mĩrigo,
Mĩrigo yothe.
njaũra Baba, njaũra.
mĩrigo yothe ĩrĩa na ĩrĩa na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga rĩmwe nĩ gũkũgooca. Oh, ndahũra, ndaũra.
Twaũre Jesu mĩrigo yothe Baba, ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ Mwathani, ĩrĩa ĩtũmĩte Mwathani tũremwo nĩ gũkũgoca Jehova.
Oh yes. Oh yes, Jesus.
Yes.
Kwa sababu Baba, ukitutazama unakuta Baba tumebeba mizigo mizito katika mioyo yetu, katika mawazo yetu Baba.
Amen. Yes.
Kwa uhakika Mfalme, katika utendaji wetu Baba, katika huduma zetu Mfalme, katika boma zetu Jehova, we are not able to serve you wholeheartedly kwa sababu ya mizigo tuliyoibeba Mfalme. Ukitutazama Baba, tumezini mbele zako Mfalme, tumeyatenda mambo ambayo haifai mbele zako Baba. Tumetenda dhambi ambazo Baba ni chukizo mbele zako Mfalme wa ajabu, kama jinsi ulivyowapata wana wa Israeli katika enzi ya Yoeli. Ulipata watu ambao walikuwa wamegairi, watu ambao walikuwa wameingia katika dhambi, watu ambao walikuwa wamesahau uhusiano wao na wewe Jehova, watu ambao walifanya dhambi mchana wakafanya dhambi usiku Mfalme, watu ambao hawakujali uhusiano wako na wao Mfalme. Na ndiposa ukamtuma mtumishi wako Yoeli, na ukaweza kuwaita wazee na ukawakumbusha ahadi zako ambazo uliahidi mababu zao na mababa zao. Ukawakumbusha na ukawaambia waambie watoto wao, nao watoto wao kaambia watoto wao, na even the generations to come, mambo ambayo walikuwa wameyapitia mazito ambao waliyaona kupitia jeshi lako Mfalme. Tunakushukuru Baba kwa sababu neno lako limetuhimiza jioni ya leo na usiku wa leo ya kwamba hata sasa Baba uko tayari kutusamehe. Lakini hata sasa Baba unatuuliza Baba kwa heshima Mfalme, tukaweza Baba kurarua mioyo yetu Baba, tukaweza kukurudia kwa mioyo yetu Mfalme. Ndiposa Baba mahali ambapo tulienda kinyume naye Mfalme, uhusiano wetu ukaweza kurudi Jehova kama kanisa Mfalme, kwa sababu ulipofunza na uliponenea wana wa Israeli, you reminded them it is dangerous to have a communal sin, kwa sababu dhambi zilikuwa za taifa la Israeli. Kama jinsi Baba umetutazama kama kanisa la Gilgil, kama kanisa lako Mfalme, we have a communion sin because all of us have gone short of your glory. All of us have sinned against you, Jehovah God. But Jehovah God, we thank you, Father, because you sent me, Jehovah God, to blow the trumpet, to remind your people, to gather them, young and old, the newly married, Jehovah God, and those who has been in marriage, that Jehovah God, you are ready to forgive because you are gracious, you are mercy, and slow to anger. How we pray that Jehovah God, your anger is not going to catch us, Jehovah Lord. Hasira zako hazitaweza kutupata Mfalme, bali rehema zako na huruma zako zitaweza kuwa juu yetu. Katika utumishi wetu Baba, twajikabidhi mbele zako Mfalme, na ni ombi letu ya kwamba kama jinsi mstari wa 17 unasema, usituachilie mikononi mwa adui, usituachilie mahali ambapo watu wa mataifa watauliza, yu wapi huyu Mungu wa hawa wapendwa? Tunaomba Baba ukaweza kujidhihirisha katika maisha yetu Mfalme. In these revival services, oh my God, tunaomba Baba jidhihirishe juu yetu, hata watu wa mataifa wakaweza kunena na kusema ya kwamba kwa uhakika kuna Mungu ndani ya hawa wapendwa. In the name of Jesus Christ. Kama neno lako lilivyonena ya kwamba sio kwetu tu, lakini bali pia kwa watu wa mataifa, mahali ambapo Mungu umesema na ukanena na kuuliza walevi wakaweza kuacha ulevi wao na kukulilia Mfalme. Ombi letu ni ya kwamba hata wale walio kule nje ambao Baba wamepotelea katika dhambi, wasaidie Baba kutambua ghadhabu zako zi njiani, na zikija hazitasaza yeyote ambao hatakuwa katika ufalme huu. Jehova, tusaidie sisi watumishi wako Mfalme, na ndiposa tumekuja katika nyumba yako Mfalme, kwa sababu tunajihisi ya kwamba tuna upungufu wetu Baba. Tuongezee Mfalme, maana unaweza kuyatenda mambo makubwa hata zaidi ya yale tuwaombavyo Mfalme. Unaweza Baba kutuinua hata zaidi ya mahali ambapo tunatarajia Mfalme. Unaweza kutuvukisha hata mahali ambapo ni zaidi ya mahali tunaweza kujivukisha Mfalme. Kuja kwetu Mfalme tukiwa waume kwa wake Jehova, Na kwa sababu umeita kusanyiko mpaka kwa sababu ya watoto wetu, hata nao Baba twatubu dhambi zao. Tunapoomba Baba, uwepo wako ukaweza kutembea kwa sisi wazazi, ukaweza kutembea kwa sisi watoto, ukaweza kutembea kwa wazee, ukaweza kutembea kwa vijana, katika jina la Yesu Kristo. Na unapotutembelea Baba, usisaze wazee wa kanisa, usisaze hata nami mchungaji nahitaji kutembelewa na we Baba. Tutembelee katika msimu huu, kwa sababu Roho wako Mtakatifu ametushukia siku ya 54 tangu tunapo celebrate the coming of the Holy Spirit. Oh my God, we pray that your grace be sufficient upon us, Jehovah Father, even as we go to our homes, Jehovah God, and our respective places, of my God. We pray, Jehovah God, that you shall fill us with the Holy Spirit, God, and we shall be able to walk with you. We shall be able to walk with you, God, in the name of Jesus Christ. Thank you because of your grace, which is sufficient, oh my Father. Tuko tayari Mfalme, kwa sababu tumesikia neno lako Baba. We are ready, God, to give ourselves unto thee, Jehovah God, holy for you, Jehovah Father. Tuko tayari Baba kurarua mioyo yetu Baba. Tuko tayari kukurudia kwa mioyo yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. We acknowledge your power, Father, and we acknowledge that Jehovah God, tutari nawe Ngai tutingĩhota gũtinda ona gathaa kamwe Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakũhoya Ngai, ĩtĩkĩra kũgĩa na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Tũcenjerie mĩtũrĩre itũ ũtungata-inĩ, mũikarĩre-inĩ na mwarĩre-inĩ witũ Ngai. Na ihoya rĩrĩ Mwathani tũrakũhoya nĩ tondũ wa arĩa Mwathani twĩ gũkũ Jehova na arĩa tũrathikĩrĩria tukiwa manyumbani na sehemu tofauti tofauti. God, we are already, Father, to walk with you, Father. We have walked by our own. Tumetembea peke yetu, tukatembea na marafiki. We now want to walk with you, God, because we know a walk with you is a walk to blessings, Father, in the name of Jesus Christ. Thank you, Jehovah God, because you are merciful, you are loving, and you are caring, Father, and you are slow to anger. We worship you, God. We thank you and we bless your holy name. Our humble prayer of faith in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba, tunazidi kuomba mbele zako Mfalme, tunapofumukana na kurudi manyumbani kwetu Baba, tuomba ukaweza kuenenda pamoja nasi Jehova, ukatupa neema ya safari, ukatupa nafasi nzuri ya kunenewa na neno lako tukiwa manyumbani. Katika usingizi wetu tunaomba Baba, maono yako ikaweza kuwa juu yetu Baba, ukaweza kutunenea kila mmoja wetu Baba, tukayasikie mawasia yako, sauti yako ikaweza kusikika katika mawazo yetu Baba, kwa sababu kiu yetu ni kusikia neno lako Baba. Kuwa nasi Baba katika jamii zetu, hata kazini mwetu turaukapo asubuhi Jehova, na utakapotupa nafasi nyingine kesho kuja in our revival service tomorrow, God, we shall be careful to give you thanks, Father. Twakuheshimu, twasema ni asanti Baba, katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini. Shika.